Ukipewa
Nafasi.
nafasi mahali popote, usitangulie kueleza matatizo yako. Unajua watu wengi wao wanachokosea. Kwa mfano leo umepata nafasi ya kuitwa Ikulu na rais.
Ndio.
Na ukifika pale unaanza kwamba unajua huko mtaani njaa, sijui unajua kilikwenda.
Na rais.
Unajua alipofika Esther amenyoshewa fimbo, amepewa kibali kwamba Esther, una shida gani?
Ndio.
Esther hakuanza kueleza matatizo.
Sawa sawa.
Esther akasema, Bwana, kama nimepata kibali machoni pako, nipe nafasi nikapike.
Amen.
Nikapike.
Nikapike.
Haleluya. Yaani aje tena kwa mara ya pili.
Yani unajua mfalme alitegemea Esther ataeleza matatizo.
Ndio.
Ndio.
Unajua kawaida ya viongozi wanapokuwa wamefesiwa na watu, wanapokuwa wameombwa kuonana na watu, huwa kwenye vichwa vyao viongozi wote huwa wanahisi kwamba wale watu wanaokuja wanakuja kuleta matatizo. Na ndicho hata yule mfalme alikuwa anajua kwamba mfalme Asuero alikuwa anajua kabisa huyu Esther anachokuja kunieleza hapa ni matatizo yanayowakumba Wayahudi au yeye. Lakini Esther akafanya size, yani akafanya tofauti, kinyume.
Ndio.
Haleluya.
Hakueleza kwanza matatizo yake. Na unajua unapotaka kueleza tatizo ni lazima ujue huyo unayemweleza yuko kwenye mudi gani.
Ndio.
Sawa sawa.